Kutoka visiwani Zanzibar kunako medani za kimichezo, mchezo mwingine pia umechezwa usiku wa leo, ni kati ya timu mbili, timu ya Dar es Salaam Young Africans wananchi dhidi ya Singida Black Stars ambao walikuwa ni wenyeji wa mchezo huo. Wananchi wameibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa dakika 67 ya mchezo na nyota wa kimataifa raia kutoka nchini Ivory Coast Pacome Zouzoua ambaye ameingia kambani mara baada tu ya uzembe ambao umefanywa na walinzi wa klabu ya Singida Black Stars, lakini akili nyingi ambazo ako nazo mshambuliaji huyu kiungo kutoka huko nchini Ivory Coast Pacome Zouzoua kimewafanya wananchi kutoka kimasomaso na kuchukua alama tatu muhimu ambazo zimewafanya kuwa pia nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi ya NBC hapa nyumbani kwetu Tanzania. Kutoka katika peji za Instagram za wachambuzi wa soka mbalimbali, nitakusomea wachambuzi wawili maarufu ambao wenyewe pia wameamua kuandika kwao kufuatia tu matokeo ya Yanga usiku wa hii leo. Mchambuzi wa kwanza ni mwanetu ambaye anaitwa Farhan Kiham. Yeye ameandika, kila ukitaka kumlaumu Singida Black Stars kuna kaswali kanakuja kichwani, wewe ulifanya nini ulipokutana naye? Basi unaingia ubaridi na kukubali kuwa wana mechi nane zote wameshinda, hawajaruhusu bao na wanakaa juu ya msimamo. Ukitaka kusema chochote, kila swali linakuja, wewe ambaye sio tawi ulifanya nini mechi nne zilizopita? Hili ni swali ambalo Farhan Kiamu yeye ameamua kuliacha hivyo, na bila shaka hapa anawazungumzia watani wa jadi Simba Sports Club ambao mara nyingi wamekuwa wakisema kwamba kuna baadhi ya timu ni tawi la Yanga. Ukija kwenye posti nyingine ambayo ilifuata ameanza kwa kuandika, lilianza tatizo hawachezi vizuri, ila wao wamechagua kushinda mechi zao na kukaa kimya. Likaja tatizo kuwa msimu huu kiwango kimeshuka, ila ndio msimu huu mechi nane hawajaruhusu hata bao, achilia mbali kufungwa, na tayari wameanzisha tatizo lao jipya la kukaa kileleni. Wana tabia ya kubaki hapo mpaka ubingwa, hilo ni tatizo. Mbaya zaidi, tatizo lingine, hata uwaseme vipi hawajibu. Hii ni mbaya sana, na kujibania na kujibiana uwanjani wananchi sio nzuri. Hii tujibizane mitandaoni. Kila ukiwasema ni kama wanauliza tu nani anafuatia kwenye chumba cha upasuaji. Hivi pia ndivyo ambavyo ameandika Farhan Kiham, ikiwa anatoa tu maua yake kwenda kwa wachezaji, lakini pia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kutoka kwa mchambuzi mwingine wa soka hapa nyumbani kwetu Tanzania, anakwenda kwa jina la Yahya Njenge, yeye pia kupitia mtandao wa Instagram amekuja kutoa maoni yake kufuatia mwenendo mzima wa timu ya Yanga, lakini pia msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Yeye amekuja ameandika kwamba kama kuna jambo gumu kulifanya ukicheza na Yanga basi ni kuwazuia kabisa kupata goli, ni ngumu sana. Hii timu ina silaha nyingi za kuangamiza mpinzani. Ukifanikiwa kumzuia vizuri Dube, basi Azizi atakupa matatizo. Ukitembea vizuri na Aziz Ki ataibuka Chama na kukuumiza. Kama utaweza kucheza mguu kwa mguu na mwamba wa Lusaka, hapo ndipo anaibuka the next MVP Pacome Zouzoua. Singida Black Stars wako serious sana msimu huu. Leo walikuwa makini sana kulinda, lakini brilliance ya Pacome ikawaua. Ilikuwa mechi tamu sana. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Yahya Njenge, mchambuzi wa soka kutoka hapa nyumbani kwetu Tanzania, kufuatia kile ambacho amekifanya klabu ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars huko katika uwanja wa New Amaan Complex nchini Zanzibar, huko visiwani. Maoni yako ni nini pia kufuatia hiki ambacho amekifanya klabu ya Yanga? Tuone hapo maoni yako kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa, na hii ni VOT Sports kutoka hapa VOT Media. Bye bye.